Na mtazamaji wa Shim Media, karibu sana, na leo tumepata nafasi nzuri sana ya kuweza kutembelea katika moja ya sehemu ambayo wanauza chakula kwa bei nafuu sana, na nimepata nafasi ya kuweza kukutana na muhusika ambaye yeye ni muhusika mkubwa kabisa, ambapo siku ya leo tapata nafasi nzuri sana ya kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na biashara ambayo yeye anaifanya kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Uncle C, lakini pia hapa ni Shim Media, sehemu pekee ambapo unapata nafasi nzuri sana ya kuweza kufahamu yale yote ambayo amechukua nafasi kubwa sana sehemu tofauti tofauti. Na kama nilivyokujuza kwamba nipo na mmoja ambaye leo hii yeye ni muhusika mkubwa kabisa ambaye ni anashughulikia masuala yote ambayo yanahusiana na huduma ya chakula, na nafikiri atajitambulisha kwamba anaitwa nani. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi kabisa. Labda watu wanataka kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Neema Joseph.
Wewe ni hapa hapa Dodoma.
Ni mzaliwa hapa hapa Dodoma.
Dodoma sehemu gani? Dodoma kubwa hii.
Mvumi Misheni.
Okay, sawa. Kutoka huko mpaka hapa biashara ina maana huko kidogo ilikuwa ilipi mpaka umeamua kuja hapa pande za Ilazo au?
Amna. Mimi nimetoka nyumbani nikaja nikatafuta kazi, nikaanza kufanya kazi kwa watu.
Okay.
Nimefanya, mwisho wa siku Mungu akanijalia. Nikaamua nifungue kibanda changu.
Kwa maana hiyo kwamba kumbe hata kama ukianza kufanya kazi ya kusaidia kuuza chakula, maana yake siku moja utakuja utafungua ofisi yako yako, sio?
Kweli kabisa.
Na wakati ambapo unafanya kazi ya kusaidia ilikuwa ni toka mwaka gani mpaka mwaka jana?
Nilianza 2018, nilikuwa nafanyia kazi kule sehemu inaitwa Bongo Road.
Bongo Road.
Nikafanya huko 2018.
Mpaka mwaka jana, mwaka 2023.
Ndo nikafungua kibanda changu
Okay, safi sana. Na wakati unafanya kazi ya kusaidia kuuza chakula, maana yake ni kwamba kipindi hicho wewe ulikuwa una ndoto yako ya kuweza kufungua biashara yako, sio?
kabisa.
Okay, safi sana. Na ulibaini kitu gani wakati unafanya kazi ya kusaidia chakula mpaka ukaamua kufungua kwako? Ukabaini kwamba je, wewe mwenyewe unaweza kujikongoja au?
Niliani kwenye mawazo yangu, kwenye ndoto yangu, nilikuwa nawaza na mimi siku moja nije nifungue biashara yangu. Kwa hiyo mimi kwenye mawazo yangu napenda sana kupika.
Okay.
Napenda sana kupika.
Sawa, na wakati ukiwa unafanya kazi ya kusaidia chakula na sasa hivi unafanya biashara hii ikiwa kama ni ya kwako mwenyewe, kuna changamoto zipi ambazo ulikumbana nazo kipindi unasaidia na changamoto zipi ambazo unakumbana nazo kipindi ambapo wewe sasa hivi ni boss? Tukianza kule ambapo ulikuwa unasaidia.
Kwenye kusaidia changamoto nilikuwa nazipata, lakini sasa sikuwa biashara ya bosi. Kwa hiyo tunapitia changamoto ndogo ndogo, wateja ndio hivyo wanasumbua, lakini Mungu anasaidia. Tunapata riziki.
Okay. Na kwa bosi labda kulikuwa kuna changamoto yote labda kwa bosi au?
Changamoto zipo nyingi. Zipo. Labda bosi siku hiyo umechelewa, anaweza akakugombeza, ila unakubaliana na hali kwa sababu nawe unatafuta kwenye akili yako unawaza na mimi haya tu ni mapito, ila baadaye nitafanikiwa.
Okay. Baadaye utafanikiwa.
Yeah.
Safi kabisa. Na zipi ambazo unakumbana nazo changamoto wakati sasa umeshakuwa bosi sasa hivi?
Hapa changamoto nazipata kama kuna siku Mungu anaweza akakusaidia ukauza. Saa zingine hali inakuwa ndio hivyo, lakini kila siku unazidi kumuomba Mungu, kupata na kukosa yote ni jambo la kushukuru Mungu.
Ni kweli, kweli kabisa. Okay, sawa. Wateja wako asilimia kubwa ni wa aina gani? Wale ambao wanahitaji labda vyakula ambavyo ni kama supu au nini, ugali au nini?
Kweli kabisa wateja wangu ni aina yote, ni wanawake wanakuja, wanaume wanakuja, wote niseme labda hapana, wote wanakuja.
Okay. Sawa. Na kwenye manunuzi sasa, wakati unafanya biashara yako kwenye manunuzi, kwa mfano kama mchele, kununua unga, punde kama labda vitu hivi vinakuwa vimepanda bei, wewe unakuwa unajiweka katika hali gani?
Unategemeana, ukikuta mchele wa bei kubwa na wewe una kwenye kipimo chako unapunguza kidogo kidogo.
Na upate nani malalamiko kutoka kwa wateja wako?
Unapata malalamiko, unawaelezea hali halisi. Bwana, kule mchele umepanda bei. Kwa hiyo unawapa chakula cha wastani. Ukiwa kama mchele kawaida unawapa chakula ili wateja wako waje.
Na mchele mnachukua sehemu gani hapo? Au unatoka wapi hapo?
Mchele kiukweli nanunuliaga hapa hapa kisasa, ila maeneo ya kwetu kule.
Okay. Na mabadiliko ya bei yanakuwaje?
Mabadiliko ya bei sasa hivi yamekuwa mazuri. Sio kama zamani tulikuwa tunanunua kilo moja labda 3000, 3400. Sasa hivi Mungu atujalia tunanunua 2500 au kwa 2000.
Biashara ya chakula inakulipa kwa kiwango kipi? Kiwango cha juu zaidi, wastani au?
Hapana, biashara ya chakula unategemeana. Ukipika leo chakula labda kilo 6 unaweza kikakulipa zaidi. Ukipika kilo 4 na pia inapungua. Yaani unategemeana na upishi, umepika kilo ngapi?
Na wewe wastani huo unapika kilo ngapi kwa siku?
Mi kwa siku naweza nikapika labda kama biashara nzuri sana, napika labda kilo 8. Ugali labda napika kidogo sana, labda kilo 3. Lakini namshukuru Mungu.
Na vyakula vyote vinaisha?
Vinaisha kwa kweli.
Okay.
Vinaisha vyote.
Sawa. Na hakuna labda wateja ambao unakumbana nao wale ambao wanakuja wakitaka huduma, kwa maana wakitaka chakula, lakini mwisho wa siku labda pesa, nitaleta kesho bwana.
Wapo wengi tu.
Na huwa unafanyeje? Kwa maana unahudumia wewe walete pesa kesho.
Wanakuja wanakula, dada sina hela, kesho nitakuletea. Ila naambia haya ni imani ya mtu. Kwa hiyo mwingine akienda ila anaweza kukaa lakini ananiletea.
Akakuletea. Kwa maana hiyo anakuwa huyo ni mteja wako wa kudumu sasa.
Ni mteja wangu, ni mzuri.
Okay. Sawa.
Sio mpita njia tu apite aje. Ni unamjua ni yule pale. Unamjua tangia mwanzo niko naye. Kwa hiyo anakula baadaye ananiletea.
Sawa.
Ila nakuwa na imani.
Sawa kabisa. Mabadiliko ya tabia nchi imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha masuala ya chakula kuyumba, hususan bei za vyakula, mathalani kama mchele pamoja na mboga mboga. Soko kubwa ambalo nyinyi mnalitegemea wakazi wa hapa kwenda kuchukua mboga mboga ni soko lipi au la wapi na liko wapi?
7 7.
Na huko kuna unafuu kidogo.
Kule ukienda kwa sababu wale si wanauza jumla, kuna unafuu, ila ukinunua mtaani ndio inakuwa bei kubwa, ila kule ni kuna unafuu. Kwa hiyo tunapata kule ili na sisi tupate riziki.
Safi sana. Na tumeona hapa upo na msaidizi, kwa maana kwamba sasa umeshakuwa bosi, umeamua kupata msaidizi zaidi. Hongera sana kwa hilo.
Asante kakaangu, nashukuru.
Sawa. Na tunataka tufahamu sasa kuhusiana na punde labda wewe unapokuwa upo kwenye shughuli zingine, msaidizi wako anapokuwa anafanya hii biashara hapa, hakuna labda malalamiko yoyote? Watu wakisema kwamba mbona wewe haupo bwana, yupo hivi na hivi.
Yapo kwa sababu wamenizoea. Labda ukitoka leo, kwa nini haukuja? Ambia kuna emergency imetokea.
Kwa hiyo mabadiliko makubwa ni uzoefu tu, kwamba ili wamekuzoea tu, lakini huduma unayoipata ni ile ile kwamba
Wamenizoea. Ni ile ile, ila ni mazoea ya mtu. Unajua unakuta wewe haupo, yeye yupo dada. Labda kwa mfano ukitoka kidogo, uko wapi? Nipo hapa, njoo nihudumie wewe. Nakuja. Kwa sababu hawajamzoea dada.
Okay. Kwa siku moja unapika chakula mara ngapi?
Kwa kweli napigaga tu asubuhi chai na mchana chakula, usiku waga sipiki.
Usiku haupiki. Kwa nini?
Hamna.
Au labda umeamua huduma yako iishie majira haya ya mwanga?
Huko wateja bado sio wengi sana wa usiku.
Ah, okay. Sawa kabisa. Ila kuna sehemu ambayo ulikuwa unafanya biashara mpaka usiku.
Yaani kwa nafanya mpaka usiku, napika mchana na usiku.
Wastani wa sahani moja ya wali ni shilingi ngapi na wastani wa sahani moja ya ugali ni shilingi ngapi?
Ugali sahani moja nauzaga 1500 bila nyama maharage.
Okay.
Nikiweka na nyama inakuwa 2000.
Na wali?
Na wali hivyo hivyo.
Kwa hiyo bei ya ugali na wali inafanana.
Bei ya ugali na wali vinafanana.
Okay. Safi sana. Bwana, hii ni sehemu pekee ambapo nimeona kuna yani bei ya wali na ugali vinafanana kabisa. Kwa hiyo usije ukawaza kabisa kwamba labda nikifika pale kama wali unauzwa shilingi 1500, labda ugali utauzwa shilingi 2000 au utauzwa shilingi 1000. Au labda wali kama unauzwa shilingi 2000, usije ukakaa ukafikiri kwamba ugali utakuja kuuzwa labda shilingi 1500 au shilingi 1000 au shilingi 2500. Bei zote ziko safi kabisa. Hongera sana.
Asante kakaangu.
Ni watu wachache sana ambao wanafanya biashara kwa mfumo kama huo. Neno lako sasa la mwisho ambalo unaweza kuambia wale wote ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Shemu Media.
Nawaambieni jamani, karibuni sana, endeleeni kunisapoti. Nawapenda sana wateja wangu.
Yaani napenda jamii nzima kwa ujumla waendelee kunisaidia, maana bila wenyewe siwezi ishi mimi. Nawaambia karibu sana.
Okay.